Tunaelekea katika msimu mpya wa mashindano kwa maana ya michuano mbalimbali. Simba Sports atakuwa katika Super Cup, Klabu Bingwa, Ligi Kuu, Azam Sports Federation Cup. Abisai Steve, tuko na Abisai Steve Manara TV hapa mbele yako. Abisai, namna ambavyo nimehitaji michuano, Simba atakuwa anazidi mchuano mmoja kwa maana ya Super Cup. Ratiba jinsi ilivyo na michuano kwa mwaka huu inaanza mapema ya klabu bingwa mwezi wa 8 tu hapa ambapo ligi pia itakuwa inaanza. Unaitazamaje Simba? Simba itaweza kumudu kwa namna ambavyo ratiba zilivyo na bado usajili kama hivyo hujaanza, timu itakuwa na wachezaji wengi wageni?
Kwanza itategemea wamewasajili wachezaji wa kina nani. Kama watakuwa wamesajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kupokea, wa kuadapt mazingira tofauti, individual wako vizuri sana, inaweza kawasaidia kupunguza ile time ya kuzoea kwenye timu. Lakini kikawaida huwa ni ngumu timu kusajili wachezaji wengi wapya, afu wengi wanaingia kikosi cha kwanza, unakuta mwalimu anahitaji muda timu iweze kuzoea. Na hata wale wachezaji wapya wanahitaji time kuadapt. Kwanza kuadapt mazingira ya hali ya hewa, kuadapt namna ya kucheza na wachezaji wenzao, kuadapt mbinu za mwalimu. Sio, umenielewa? Labda na fitness. Kwa hivyo vitu vinne huwa vinategemeana sana. Kwa hiyo tutaona mpaka muda ukikaribia tuone Simba atakuwa na taswira gani. Lakini ukiniambia kwa wachezaji wanaotoka sasa hivi, wengi wamekuwa sio chaguo la kwanza. Sana sana kipa ambaye yuko nje muda mrefu, almost miezi mitatu minne. Na sasa hivi wana Ali Salim, Beno ametoka, automatically watasajili kipa. Walinzi wao wakati ambaye anahusishwa kutoka ni Joash Onyango ambaye kwa msimu uliopita mwishoni alikuwa na performance nzuri na tayari wamemtoa Ouattara ambaye alikuwa sio kikosi cha kwanza. Kwa hiyo pale watasajili mtu, umeelewa? Na yeye itakuwa inategemeana yeye partnership yake na Henock Inonga ikoje. Kwa sasa hivi ninavyoongea na wewe wanahusishwa na Sheikh Fundo Malone Junior kutoka Cameroon, timu ya Coton Sports. Beki ambaye amekuwa pia nahodha wao Coton Sports, anavaa jezi nambari 6, anacheza timu ya taifa ya Cameroon. Ni beki ambaye yuko very strong, anacheza taratibu kwa utulivu mzuri, kupiga pasi za chini kutoka nyuma, ndefu kiasi fulani, amekuwa na leadership skills, lakini sifa yake kubwa ni kukaba kwa tackling, zile strong challenge za tackling. Kwa hiyo kwa uwezo wake nilivyomfuatilia naona ana uwezo mzuri. Kwa kama ikitokea Simba atafanikiwa kumsajili kupata na Inonga, anaweza akawasaidia. Sasa hiyo itategemea kwa sababu usajili wake pia una vikumbo. Kuna timu ya FC Zurich ya Switzerland ya Ulaya ambayo msimu uliopita wamemaliza nafasi ya 8, wanahusishwa pia kumtaka huyu beki. Na wao wameshatuma ofa rasmi na wameituma baada ya kuona Coton Sport wameieleza Simba kupitia Soccer Zone, tovuti ya Afrika ya Kusini imeripoti hivyo kwamba ada ya huyo mchezaji Sheikh Fundo Malone Junior ni dola za Kimarekani 150,000. Kwa fedha za Kitanzania milioni 357 hivi na zaidi. Kwa hiyo Simba wakifikia hiyo wanaweza wakampata. Simba na mchezaji naelezwa walimalizana. Lakini timu kwa timu ndio ilikuwa bado. Ndio hiyo FC Zurich imeingia hapo na Singida Fountain Gate na wao walijaribu, lakini ofa yao haikuwa imekidhi, ikawa imekuwa imekataliwa. Kwa hiyo kuna upinzani huo, lakini kingine ni kwamba Simba walikuwa ahead zaidi kwamba kuna hadi wawakilishi wao visa zao ziko tayari kwenda Dubai weekend hii kumalizana na huyo mchezaji. Kwa hiyo itakamilika ama vipi, tusubiri tuone, lakini tayari wapo kwenye msako wa huyo beki kuona anachukua nafasi ya beki mmoja wapo pale kupata na Henock Inonga. Lakini kwenye kiungo Mkude ametoka, alikuwa acheze muda mrefu. Simba waliadapt na Mzamiru na Sadio Kanouté. Sadio Kanouté ambao bado kuna ujanja ujanja, sasa hivi ameenda kwao. Inaelezwa na offer nyingine, anatamani kutoka klabu ya Simba, bado hawajatoka, lakini mchezaji wao kama akitoka itabidi wamweke mwingine, naye mwenyewe atakuwa mpya. Kwa naye atahitaji kuzoea kupata na nani. Kama kibaki na Kanouté maana yake atakuwa yule yule. Lakini eneo la washambuliaji Bocco alikuwa acheze muda mrefu. Inaelezwa anaweza akaachana naye na akaa upande mwingine wa utawala wa timu. Moses Phiri alikuwa ana majeraha lakini muda mrefu wa kumaliza msimu, takriban misimu minne hivi alikuwa on and off baada ya kuumia. Lakini Jean Baleke amejiintroduce vizuri, wako naye bado kwenye timu. Saidi Ntibazonkiza amecheza vizuri, Clatous Chama, Kibu Dennis. Kwa hiyo kwenye eneo la kipa, beki wa kati na kiungo wa kati, wachezaji watatu kati ya ile first 11 ya Simba wanaweza wakawa wapya. Sasa hawa ni wachache kwa namba, lakini sehemu wanazocheza ni nyeti. Kwa hiyo itategemea tuone kwanza Simba amewasajili wakina nani. Hilo mosi. Pili, tuone hawa wachezaji wanavyoanza kuingia kwenye timu. Wanakop kwa haraka au taratibu kiasi gani. Then afu tuone baada ya kukop performance yao ikoje kwenye kusaidia Simba. Hapa sasa tunaweza tukaongea, lakini kwa sasa niseme Bado mapema kutabiri hivyo kwa sababu hatujaona watu ambao wamewasajili. Of course fixture ni ngumu na itabidi na wao wasajili wengi kwa sababu moja kitu kilichoangusha msimu huu ni kukosa machaguo kwenye bench. Kwa ukitazama kwenye bench quality ambayo inaingia haiko kwenye ile fitness ya kama ambao wanacheza. Hata ile uwezo wao. Kwa hiyo walikuwa na timu finyu inacheza hiyo hiyo michezo mingi. Mtu akiumia ambaye anapewa mechi, apewi mechi kwa sababu ya rotation ya kawaida. Anapewa kwa sababu Simba hawana option. Mtu kama Gadiel anakuta anapewa mechi ambayo Zimbwe kachoka sana. Ni ngumu kupata ubora kwa wachezaji ambao wa rotate, tofauti na watani zao Yanga ambao mwalimu alikuwa na hiyo tabia. Yawezekana alikuwa na hiyo tabia baada ya kuona na wachezaji ambao viwango vyao vipishani sana, ikawa inampa urahisi wa kuthubutu. Kama leo anacheza Mudathiri na Bangala kwenye bench, labda una Khalid na Shwaboy, ni rahisi kusema dakika 60 afanya mabadiliko kwa sababu walikuwa nje wanaanzaga na wanakuonesha kitu kizuri. Lakini kwa Simba naweza kusema kocha Robertinho Oliveira alikosa hiyo, kwa sababu ukimtoa Mzamiru, kiungo mkabaji mwingine alikuwa Erasto, kwa fitness yake ilikuwa iko chini. Kwa hiyo kwa uwezo kugambo kwenye big games, kama una option ya Mzamiru umchezeshe Erasto, au ukimtoa Kanuti kuna Kapama, experience yake, uwezo wake uko uwezo kugambo. Kwa mwalimu alikuwa na machaguo pale katikati. Defense ya nyuma the same, ukimtoa Shomari kuna muda Mwenda aliumia, ilikuwa risk pia. Kuna muda huku Gadira alikuwa acheze muda mrefu, Aishi naye alikuwa amekamata form. Kwa hiyo nadhani machaguo ya nje yaliyofanya Simba wakose ule upana. Sasa hivi hiyo ni assignment yao kubwa. Lazima wakati wanasajili wahakikishe kila namba na mchezaji mwingine ambaye hata huyu ambaye asipocheza, yule ambaye yupo nje anaweza akawasaidia. Kwa hiyo hivi ndivyo ninavyoiona Simba na kuelekea msimu mwingine. Lakini kingine kikubwa zaidi, wana kocha Robertinho Oliveira ambaye alitengeneza timu kuelekea msimu ujao, na yeye ana maingizo yake anayataka. Mfano kipa alikuwa Vipers, ameeleza anamhitaji. Kuna time alikuwa anataka hata yule Cardoso, yule Marcelo alikuwa kocha wake msaidizi Vipers, akana muhitaji, kulikuwa kuna vuta ni kuvute situation ya Mgunda na nini. Kwa hiyo haya yote yana rotate Simba. Kwa hiyo tuone atakavyoenda, then tutapata picture kamili ya Simba itakuwaje. Kwa Yanga huku iko tofauti kwa sababu wengi wamebaki kwenye timu wa chaguo la kwanza. Kwa hiyo hata kama ni usajili ni wale wachache wa kufidia mashimo na eneo kubwa la wachezaji wapo. Wametoka yes, Nabi alikuwa master plan, ni kitu kikubwa sana, lakini tayari wamepata Miguel Gamond ameingia naye atahitaji time kuzoea ile timu. Mchezaji kama Mayele anahusishwa kutoka, lakini Kisinda hakuwa chaguo la kwanza sana. Dickson Ambundo the same, hawakuwa wachezaji ambao wanapewa nafasi kubwa ya kucheza. Kwa hiyo huwezi kusema kama ni pengo. Kwa hiyo kwa Yanga nadhani wengi wamebaki. Yes, Bernard Morrison naye alikuwa anacheza dakika chache. Kwa mfano ilikuwa ya maamuzi sahihi kwa upande wangu. Kwa mfano michuano ya shirikisho barani Afrika, ukianzia group stage mpaka kufika finali, Yanga pale walicheza michezo 12. Michezo 8 Morrison hakuwepo kwenye list ya timu. Minne alikuwepo, lakini kwa vipindi dakika 15, 15, 20, 20. Ukizijumlisha zile alizocheza ni dakika 72. Na alifunga goli moja dhidi ya Marumo Gallants, goli la pili kwa Mkapa. Kwa hiyo ni unaweza kusema ni tathmini ya mchezo mmoja tu kwenye michezo 12 ambayo timu imecheza na huyu mtu kafunga goli moja. Ukiangalia namba yake na dakika unaweza kusema yes amefanya. Lakini hakuwepo kwenye michezo 12 na kutokuwepo kwake kukuwa na issue sababu timu imeweza kufika hatua ya juu bila yeye. Kwa hiyo huoni kama alikuwa ni pengo sana. Kwenye ligi kuu of course amecheza uwiano wa michezo 8 hivi. Amefunga goli 5, assist 4. Umeona amehusika kwenye goli 9. Kwenye mechi 8 unaona ni namba nzuri zinavuta sana. 100% ya contribution ya magoli, lakini kwa muda gani? Kuna muda kuwepo timu ikawa inaendelea kucheza bila yeye na watu wakawa wanafunga. Na Musonda amekuja amemweka bench pia kwenye ile namba, yeye akiwa striker na ameoffer kitu kizuri. Kwa hiyo Yanga alikuwa anaweza kucheza bila Morrison na hata na Morrison. Kwa hiyo haikuwa pengo sana. Kwa hiyo Yanga kuachana naye nadhani ni sababu nyingi zilizomfanya yeye akae nje ya uwanja. Utovu wa nidhamu, kutokuwa na juhudi ya ziada, kugombania namba yake. Ni mchezaji ambaye iliripotiwa baadhi ya viongozi wa kamati ya utendaji walikuwa wanauliza kwa nini aendelee, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza labda kwa moods akiamua leo sasa mechi naitaka labda leo dhidi ya Simba au leo Yanga ikishinda leo nitazungumzwa, ngoja nikacheze. Wakati mchezaji all the time kila mechi unahitaji kuwa na mentality strong. Nadhani uamuzi wa kumwachia ulikuwa sahihi.
Sawa. Tukiachana hiko ambacho umekieleza, hivi sasa kila kona, kila pande ni JONAS MKUDE, JONAS MKUDE, na nimeona baadhi ya viongozi wao wakiwa wanamuelezea. Kwa nini sasa unyonge unaanza pale kwa klabuni Simba, wakati mchezaji walikuwa naye na walikuwa na uwezo wa kumshawishi, wakakaa naye mezani, wakamuongeza mkataba? Wanasikia tetesi kwamba pengine akaenda kwa watani, ndio kama anaanza kuibuka ibuka maneno. Ilikuwa sahihi kwa Simba kuachana na JONAS MKUDE?
Sababu zao walizozitumia kuachana na Mkude naweza nikazielewa. Naweza nikajibiwa kwa upande huo. Nadhani Mkude mwenyewe safari yake ya Simba ilimalizika tukia msimu uliopita. Januari. Mkude alikuwa na issue ya kinidhamu kwenye timu ikampelekea asimamishwe. Aliposimamishwa, kamati ya nidhamu ilimsikiliza, wakasema akapimwe akili. From there ile kamati ya Kamanda Kova haikuwa inamhusisha Mkude kwenye timu. Alikaa nje. Na time anakaa nje, Simba Januari ile walikuwa na michuano ya Mapinduzi. Walimsajili kiungo Tadeo Lwanga. Alipata ile michezo kama ya warm up, lakini baadaye akaingia kwenye timu akashika hatamu, akawa anacheza vizuri tu nafasi ya Mkude. Simba wakumwaza sana. Hata time ambayo Mkude anarejea alipoteza nafasi. Kwa hiyo Simba iliishi ikiwa na Mkude kwenye timu, lakini iliishi bila Mkude ndani ya michezo muda mrefu na ilikuwa na prosper. Hakikuwa kimezoeleka hiki kitendo, lakini issue ilikuwa ile ya kinidhamu. Kwa hiyo pale taratibu nafasi yake ikawa finyu, watu wakawa wanaishi bila Mkude, umuhimu wake ukapungua kwenye kuisaidia timu. Dakika chache sana akawa anacheza, hata kwa msimu sidhani kama alifikisha michezo 10. Kwa hiyo from there nadhani Simba waliona kuna maisha nje ya Mkude. Veteran player, lakini issue ya nidhamu imekuwa issue. Kwa hiyo mpaka inafika mwisho wakaachana naye. Kwa hiyo hiyo ni sababu ambayo unaweza ukaelewa. Kocha yote anahitaji mchezaji committed, mchezaji ambaye ana nidhamu, ili akaa kwenye timu muda mrefu. Of course ni kitu kizuri, lakini lazima hizo issue za nidhamu zizingatiwe. Kwa hiyo mimi nawaelewa kwa sababu hiyo, lakini Mkude kuhusishwa na Yanga sio kitu cha kushangaza. Kuna wachezaji wametoka Yanga wakiwa wazuri, wameenda Simba, wamefanya vizuri, na wengine wakarudi tena Yanga. Mfano Juma Kaseja, ukifanya introduction yake ni mchezaji wa Simba, alienda akadaka Yanga, baadaye akarejea Simba. Emmanuel Okwi the same, kutoka Simba akaenda Yanga akarudi Simba, si ndio? Haitoshi hiyo, Ngasa the same, mchezaji ambaye alijiintroduce sana Yanga, kina kapita Simba, baadaye katimkia Azam akarejea Yanga tena. Ibrahim Ajib kwenye kiwango akatoka Simba akaenda Yanga, akatoka Yanga akaja Simba akaenda Singida. Kwa hiyo I mean Azam afu Singida. Kwa hiyo sio mchezaji wa kwanza, na Haruna alikuwa legend Yanga. Kitendo cha kutoka Simba kucheza Yanga msimu mmoja, alipomaliza wakampa goodbye ya heshima. Walimfanyia mchezo ule wa mwisho kumwaga. Kwa hiyo kumbe inawezekana kutoka Yanga kwenda Simba, kurudi Yanga ukiwa legend wakakuaga. Kutoka Simba kwenda Yanga kurudi Simba wakakuaga. Kwa hiyo kwa mimi sioni kama wana unyonge kwa sababu wameshakaa naye miaka 13 wamefanikiwa naye.
Ndio.
Sidhani kama wanaona hivyo, lakini kutoka kwake Simba kuhusishwa kwenda Yanga nadhani kitu cha kawaida kwenye mpira wetu ya.
Sawa sawa. Na nafasi yake vipi pale Yanga unaiona?
Ya, naiona kwa sababu ni mchezaji anaenda kuwaongezea upana kwenye machaguo pale, na Mkude saikolojia yake haikuwa sawa kwa sababu alishapoteza ule utawala Simba. Anachokihitaji sasa hivi ni refreshness ya akili, afike sehemu apate alivyokuwa na misi Simba, kuwa appreciated kama mwanzo, kuambia ni sehemu ya timu, kuwekwa sawa kisaikolojia, kurudishwa kwenye level ya ushindani, ni vitu ambavyo alivimisi Simba kwenye miaka miwili ya mwisho. Kwa hiyo kama Yanga watampa hii, maana yake atarudi kwenye ari upya ya kupambana. Na Yanga sasa hivi eneo ambalo lina ushindani zaidi ni eneo pia la midfield. Kuna wachezaji kama watano pale sasa hivi ambao bado hawajatoka. Kuna Salum Abubakar, kuna Mudathir, kuna Yannick Bangala pale, kuna Khalid Aucho, kuna Gift Mauya.
Sawa sawa.
Watano. Kwa hiyo ikitokea naye ameenda sasa atakuwa sita. Si ndio?
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo mwalimu naye atakuwa na machaguo sita. Kwa hiyo siku akiamua kwenda na watatu, watatu wako nje. Akiamua kwenda na wawili, wanne wako nje. Wachezaji ambao wanacheza nafasi ambazo Mkude anacheza. Sana sana Khalid. Khalid yeye ni mtu ambaye anacheza pembeni ya kiungo mkabaji ambaye ni Bangala. Kazi yake kubwa ku connect pass kwenye viungo ambao wana play make. Then anawasogelea kwa ajili ya kuwarudishia possession, give and go zile. Sasa kutokana anacheza taratibu na usahihi wa pass, anaonekana ndo mtu ana control ile composure na ile tempo. Mkude anapenda hizo pia. Na ni mtu ambaye anacheza pembeni ya namba 6, ana receive mpira kwa mabeki, anaanza ku play make na sifa yake kubwa ni pasi za mbali sahihi. Anapiga mbali sahihi, afu anasogea pembeni, anaomba tena zile square kufanya timu icheze kuanzia katikati. Kwa hiyo unaona hapo mpinzani wake mkubwa sana atakuwa Khalid. Lakini kuna majukumu ya Mudathir itakuwa tofauti kwa sababu Mudathir anapora katikati. Akishapiga pasi na progress move yake tena anaenda kwenye box. Aidha afunge au asababishe. Kwa hiyo zile energy, zile runs sio kitu ambacho Mkude huwa anafanya. Mkude huwa anahodhi sana nafasi. Anabaki sana katikati kwa ajili ya kuokota mipira ambayo na mwenyewe tunasema una collect the piece kwa ajili ya kuchukua mipira, kugeuka, unachukua the ball na turn, unapiga connecting pass, timu iondoke. Ni vitu ambavyo anafanya Khalid sana sana. Yes, ndani huyo ndio mpinzani wake sana kwa sababu Mauya huwa hachezi sana na huwa anaingia kimkakati.
Dakika maybe 10 za mwisho kwa ajili ya timu kukaba sana, kitu ambacho Mkude sio bora sana kwenye hilo. Naona eneo anacheza Halidi ndio mtu ambaye huenda atampa ushindani ikitokea kwenda Yanga.
Asante sana.
Shukrani.
Na umeweza kumsikiza Abisai Steve huyo mchambuzi wa soka kutoka hapa East Africa Radio na TV, na ametueleza namna ambavyo kama ikitokea Mkude leo hii anajiunga na Yanga Afrika anao nafasi kwa upande wake anasema, lakini pia hata Simba kumwacha wanazo sababu ambazo zinaeleweka, ni kawaida kabisa kwa mchezaji kuachwa kwa mtindo wa namna hiyo. Bana, mimi nikushukuru sana. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe kutoka hapa Manara TV, naye alikuwa Abisai Steve mzee wa
Kachero.
Kachero. Kachero hii ni nini?
Yaani ni taarifa Ni taarifa ambazo unazifanyia uchunguzi.
Mzee wa Kikachero. Ndio.
Afu ndo unazipublish.
Okay.
Zile ambazo kabla hazijazungumzwa unakuwa umezipata.
Wewe unakuwa tayari
Ni juhudi tu ya ziada kwenye kutafuta tofauti. Yes, kwa hiyo ndo za kikachero.
Bwana, asante na nikutakie wakati mwingine.